Wewe kupanda usafiri ama kuendesha kwenda mbali kabisa kufuata huduma afya, kwa maana ya kwenda kupata maelekezo ya daktari. Lakini sasa inakuja huduma nyingine ambayo utabidi uipate hapo hapo ulipo, na baadaye utapewa ushauri na daktari nini cha kufanya. Hii inaitwa Afya Call, tunaita ushauri wa kitabibu kwa simu. Utatumia simu yako mkononi ili uweze kuwasiliana na daktari pale alipo, na atakwambia oh, tatizo hili nenda kafanye 1 2 3, ama nenda hospitali kapime 1 2 3, na baadaye hivyo vipimo vipeke sehemu moja ama sehemu nyingine ambako kadiri utakuwa umeelekezwa na daktari kwa kupiga simu yako mkononi. Sasa simu yako umeitumia kama benki, simu yako umetumia kama library, simu yako umetumia kama kifaa muhimu kuhakikisha kwamba huduma hii ya taarifa za mwanzo ama ushauri wa mwanzo wa kitabibu unaipata pale pale ulipo. Utapewa shuhuda kadhaa ambazo zimeshatokea kwa watu ambao washajaribu kutumia huduma hii, na hatimaye utaweza kusema oh, nina sababu ya kuwa sehemu ya huduma hii. Utaelekezwa namna gani kupata huduma hii. Wageni wangu siku ya leo sio mwingine naye Dr. Nur Abdallah niko na asubuhi ya leo kuzungumza nami, ameongozana na afisa habari na mahusiano, huyu si mwingine ni Antu Mandoza, niko nami asubuhi ya leo. Mimi naitwa Albert Kilala, ni the King of Morning Show. Tafadhali endelea kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Kumbuka utapopata nafasi ya kupiga simu, sauti ya runinga hapo nyumbani iwe chini kabisa. Utaongea kupitia kwenye simu yako, utasikia kwenye simu yako, lakini lugha yenye staa kwa ajili ya wageni wangu na kwa ajili ya kipindi ama kituo ni muhimu sana kuitumika asubuhi ya leo. Karibuni sana kwenye kipindi.
Asante sana Albert.
Asante.
Haya, watazamaji wako hapo kama milioni hivyo wanataka kusikiliza na nimezungumza swala la afya. Afya ni changamoto kama hizo huduma zingine wanazihitaji. Tuanze tu moja kwa moja tunapozungumzia Afya Call, yani huduma ya ushauri wa kitabibu kwa njia ya simu. Hiki ni kitu gani? Hiki ni kipya kabisa. Tuzungumze pamoja. Karibu Antu.
Asante Albert. Tukiongelea kwanza afya, siku zote waga nasema afya haina mbadala.
Ndio.
Afya ni jambo ambalo linatakiwa liwe la kwanza kuzingatiwa kabla ya kitu chochote kile, kwa sababu usipokuwa na afya nzuri, ukiwa na matatizo ya kiafya, ndipo utaweza kufelisha mambo mengine yote yanayokukabili au unayohangaika nayo kuweza kufanikisha maisha kuwa mazuri au kuweza kutimiza majukumu yako ya kila siku. Kwa hiyo afya ni kigezo namba moja cha kufanikisha au kuleta maendeleo. Vivyo basi, kwa kujua hilo, Afya Call tukaja na huduma ya kurahisishia kupata mawasiliano, kupata huduma za ushauri wa kitabibu kwa njia ya simu, kwamba sasa simu yako kama ulivyosema matumizi yameongezeka, simu yako sasa inaweza ikawa kama hospitali sasa. Inakurahisishia kuweza kupata huduma za kiafya, kwamba ukiwa popote, muda wowote, unapojisikia kwamba mwili wako una hitilafu, unapojisikia kwamba kuna namna ambavyo huoni kama kuna kawaida, kuna mapungufu fulani, basi unatupigia simu moja kwa moja, unaongea na daktari ambaye unaweza ukamwelezea, akakusaidia kwamba ni nini hasa kinachokusumbua kwenye mwili wako, kwamba hizo ni dalili za kitu fulani, kwamba hizi ni dalili za kitu fulani, vivyo basi fanya hivi, kwamba hiyo ni dalili ya kitu fulani, basi kama kuna dawa baridi ya haraka ambayo inaweza kukufanya ukapata afadhali, basi utashauriwa. Lakini pia unaweza ukaonekana kwamba kwa hayo maelezo yako uliyotoa, basi utakuwa una dalili za kitu fulani, kafanya kipimo fulani, na hapo daktari baadaye ataendelea kukupa ushauri kwamba baada ya hapo kitu gani kinatakiwa kufanyika. Kwa tunachokifanya zaidi sisi Afya Call ni kumrahisishia Mtanzania kuweza kupata huduma za ushauri wa kitabibu, ushauri wa kiafya kupitia simu yake popote pale alipo.
Haya, anaitwa Antu Mandoza, yeye ni afisa habari na mahusiano, ametupatia utambuzi katika hii tunazungumzia hapa. Hii tunazungumzia ushauri wa kitabibu kwa njia ya simu. Ninafurahi kusikia sasa kwamba watazamaji wa Channel 10 na wewe ambao unafuata kipindi sasa hapa Baragumu Live, utakuwa unapata huduma hiyo kwa njia kwa simu. Nimzungumze sana Daktari Nura Abdallah. Karibu sana.
Asante.
Naomba kwanza ujitambulishe wewe, utajua ni Nura Abdallah, ni daktari wa kitu gani, unafanya nini?
Mimi ni daktari wa kawaida.
Ndio.
Ni general doctor MCC. Yeah, mimi nafanya hapo kazi ya Afya Call kwa sasa hivi.
Nashauri watu of course kwa njia ya simu kama alivyosema hapa Antu Mandoza.
Haya, tuende moja kwa moja kwenye Afya Call. Naomba wewe ndio unapokea simu za wagonjwa, unaita nini? Unaita mteja, unaita mgonjwa?
Mgonjwa.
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 Haya, wewe ndio unapokea simu za mgonjwa. Naomba kwa mfano tu haraka haraka katika siku mbili tatu, naamini huduma sasa hivi tayari iko on pipeline, imeshaanza kufanya kazi.
Yeah. Yes. Yes.
Naomba unisaidie kujua, sitaki kujua exact ni nani, lakini nitakwambia kwamba ni namna gani huduma hii watu wanaitumia na kesi zipi ambazo umekutana nazo na nini kilitokea baada ya hapo. Karibu.
Asante sana. Kesi ziko tofauti, ni nyingi, siwezi nikakumbuka zote. Lakini kama mojawapo mtoto anapiga, mama amepiga simu mwanae anaharisha sana, cha kufanya ni nini cha kwanza? Kwa hiyo ni kumshauri kwanza, cha kwanza nilichomshauri kutumia maji, kumpa maji mara kwa mara, ama kama ana oro, kama anaweza kununua oro. Oro inaweza ni dawa baridi ambayo ORS inaitwa ORS. Alikuwa anaweza akaitumia, akaichanganya, akampa mtoto ili kutokosa maji mwilini, kwa sababu kuharisha unapoteza maji mwilini. Lakini pia baada ya hapo nikamshauri pia kwamba awe na, akizidi kuharisha zaidi ya mara 4 zaidi, au anatapika au anapata tena homa kali, aende hospitali ya karibu kwa ajili ya vipimo zaidi. Lakini wakati hapo hapo ni vizuri angekuwa anatumia maji kila pale anapoharisha, anampa tena maji ya oro ambayo anaweza anamwacha tu mtoto anaharisha au anatapika asimpe, lakini ni vizuri pale atakapotapika wewe mpe tena, hawezi kutoka yote, au pale atakapoharisha umpe tena, kwa sababu pale atakapokushiwa na maji mwilini atakosa nguvu na shida zingine. Kwa hiyo lakini tukafanya follow up, mtoto alikuwa tu anaendelea vizuri, hakuhitaji tena kwenda hospitali. Usually tunafanyaga na follow up ya mgonjwa, tunampigia baadaye, baada ya like tunaona yani mgonjwa labda baada ya masaa mangapi nimpigie tena, tuna follow up. Kwa hivyo yeah, there is good progress.
Aha, haya, hiyo ni mifano tu, hiyo ni mifano ambayo tunapewa huduma nje ya simu. Sasa mimi kwangu ni faraja, sijui unaipokea vipi. Kumbuka utakuwa simu kipindi kupiga simu na kuongea na madaktari hapa. Sasa naomba nifahamu, tunapozungumza hivi huduma nyingi zinavyoanza huwa tunaambiwa ziko Dar es Salaam, ziko Dar es Salaam ama tuko Dar es Salaam, Mwanza na Arusha. Tuna huduma hii inavyoanza, inaanza kwanza kwenye mkoa fulani kama trial region, ama mmeenda moja kwa moja tunasema Tanzania nzima tunahudumia? Hali iko vipi?
Sisi Afya Call tumeanza moja kwa moja kwa sababu labda niwaeleweshe watu sisi huduma zetu za kufanya kazi ili jibu langu liwe lina mantiki zaidi. Sisi Afya Call ni kituo, tunasema call center, ambapo tunapokea simu. Tuna madaktari zaidi ya 30 ambao wanaingia kwa kupokezana usiku na mchana. Kuna wanaingia asubuhi, kuna wanaingia mchana, kuna wanaingia usiku. Kama vile ambavyo hospitali za kawaida zinafanya kazi, pengine hata zingine hazina madaktari usiku. Na naamini watu wengi wamesha kupata emergency wanaumwa usiku, lakini hapati ile daktari moja kwa moja fika pale, labda atatundikiwa drip, watamkadiria kwamba huyu atakuwa ana homa, atapigwa drip ya maji labda, au huyu unapata zile first aid ambazo hazina uhakika. Lakini sisi Afya Call muda wote masaa 24 ile call center yetu ambayo kama nilivyosema ina madaktari, ina manesi na ina customer care ambao kazi yao ni kupokea simu, kuunganisha kwa madaktari. Kwamba muda wowote ule unapiga simu ukiwa popote pale. Ukishajirejista tu na Afya Call ili madaktari waweze kuwa na faili lako, sababu hata unapokwenda hospitali ni vizuri au wanashauri au ni utaratibu siku zote kuwa na file ambalo leo umeumwa mafua, baada ya mwezi mmoja tena ukiumwa mafua, ukiumwa kichwa, ina maana huyu huyu daktari atatumia yale maelezo ulioumwa miezi mitatu kusema kwamba kwa nini huu ugonjwa umemfuatilia kwa muda mrefu, ina maana hii itakuwa ni dalili ya ugonjwa fulani unaofuatia. Kwa atakuwa ni rahisi hata kumwandikia labda kama kuna vipimo ambavyo anatakiwa kufanya ama kuna dawa ambayo inaweza ikakomesha kabisa ule udhaifu kwenye mwili wake. Kwa hiyo Afya Call pia tunashauri au tunashauri watu wajiandikishe ili tuwe na taarifa zao. Taarifa zao zitatusaidia sisi. Leo ameumwa, amepona, tumemfuatilia amepona, lakini kesho kesho kutwa akapata tena the same udhaifu, itakuwa kwamba inamrahisishia huyu daktari anaenda kumshauri kesho ajue kwamba hizi zitakuwa ni dalili za kitu fulani. Kwa hiyo jibu lako ni kwamba sisi tunapatikana mikoa yote ya Tanzania. As long as mtu ana simu yake ya kiganjani, ana laini yake, ana uwezo wa kupiga simu, anaweza simu yake inatoa simu, Ina simu yake kipiga inatoka, basi anaweza kutupigia sisi muda wowote ule, akapata huduma, akapata ushauri wa jinsi gani ya kujiunga, lakini pia ushauri wa kiafya kutokana na udhaifu wake ambao anajisikia kwa wakati huo.
Haya, Dokta, una kitu ongezea hapo?
Kama alivyosema Antu, akipiga mtu simu usually kwanza tunakuwaga na nesi ambaye ana pick, yani baada ya ashajisajili na ameshalipia kiwango ambacho kinakuwa ni kidogo sana cha mwaka mzima. Kwa hiyo baada ya hapo anapokelewa, anapewa daktari, anaongea naye, yani nurses usually anakuwa anafanya triage. Ikiwa kuna calls nyingi zinasubiria nani ni ana shida yani ya haraka sana. Kwa hiyo daktari akishapokea tu simu kwenye faili kwenye kompyuta inatokea, ambayo anapata information zake, jina lake, anatokea wapi, umri wake. Yeah, kwa hiyo hapo ndo anaingiza information zake, nikiongea naye naingiza information zake zote, anaumwa nini, ili hasa tunaweza tukafanya follow up baadaye, na akija daktari yote, kwa zinaweza mimi leo nikawa shift, siku nyingine akawa daktari mwingine na yeye akapiga tena simu ana shida nyingine. Ni vizuri kujua historia ya mgonjwa, alikuwa anaumwa nini. Kuna wengine labda wana shida ya kisukari, pressure. Kwa hiyo those are important informations kwa ajili ya kujua mgonjwa, sio kuanza tena kumuuliza mgonjwa tena mambo mengine ambayo yanajulikana tayari. Yeah.
Daktari, ni kama nataka kuchukua swali langu kabla sijaliuliza, lakini naomba niliulize tu kwa sababu nauliza hapa pia kwa niaba ya watazamaji.
Sawa.
Nataka kujua mechanism yake, utendaji wa kazi unakuwa namna gani hapa. Mimi Albert nimepiga simu Afya Call.
Sawa.
Sawa, nilipiga saa 4 asubuhi. Manake nimemkuta daktari mwingine ambaye yuko duty kuni attend mimi kupitia simu.
Sure.
Huyu alikuwa ni Dr. Nur. Nikaongea naye.
Yes. Yeah.
Mimi nina matatizo ya asthma, nimebanwa, lakini pia katuo na matatizo labda ya kisukari.
Sure.
Nikakuelezea, ukaniambia cha kufanya 1 2 3.
Yes.
Nikapata ile huduma ya awali ambayo nimefanya, lakini wewe ukatoka, mimi nikapiga simu sasa ni saa 4 usiku.
Yes.
Na wewe ndio uliniattend asubuhi. Sasa nimepiga tena baada ya masaa 12 kwa maana saa 4 usiku.
Kabisa. Yeah.
Na wewe hauko duty, wako wengine ndio wako pale, wako daktari wa zamu. Ana connect vipi kujua taarifa zangu za zile za asubuhi kuongea na mimi na utoa ushauri gani, ina yeye aanzie pale sasa, kwa sababu hawa madaktari wawili tofauti walipokea taarifa, na nisaidie kwa faida ya watazamaji, inafanyaje kazi?
Yeah. Sure. Okay.
Karibu.
Yaani pale tu atakapopiga mgonjwa, tuna system yetu ya kompyuta. Kila daktari ana simu yake hapo ya mezani na kuna laptop yake ambayo iko connected kwa internet all the time. Kwa hiyo mgonjwa atakapopiga simu tu immediately taarifa zake zinatoka, ina pop up kwenye computer system. Kwa hiyo atakapopiga tu pale ina pop up. Kwa hiyo daktari akishapokea anaona tayari zile information zote za mgonjwa, alikuwa na shida gani, akashauriwa nini, everything anakuwa nayo pale. So inakuwa rahisi kumjua mgonjwa tayari kama huyu mgonjwa ana shida gani. Kwa hiyo mimi natakiwa nini kingine cha kufanya anachotaka sasa hivi kwa kile atakachouliza.
Haya, mpenzi mtazamaji, unasikia mambo haya. Huwezi kuamini haya mambo yanafanyika katika ardhi hii ya Mzee John Pombe Magufuli. Nazungumzia Tanzania kwa panaki, na taarifa zinazoambiwa hapa kwamba popote ulipo Afya Call hapo hapo ipo, kwa maana kwamba kutumia simu yako mkononi utapiga simu na kuzungumza nao, watakwambia aha. Kinachofurahisha hapa ni kwamba zaidi ni teknolojia, ni kwamba piga pale simu inaandika The King iko imetokea pale. Huyu asubuhi alikuwa anaharisha, aliambiwa nini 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 nini, ana pressure, aliambiwa pime pressure. Kwa hiyo mara pili labda daktari anasema hello, yeah, The King, how are you? Good good. Ulipima mambo fulani. Yani hiyo ni moja kwa moja kwa njia ya simu unapewa ushauri hapo, lakini kumbuka wanasema ni ushauri wa awali, otherwise utapewa hospitali. Nisaidie kitu kimoja hapo. Mimi naitwa Albert Kilala, ni baba mwenye watoto watano kwenye familia yangu, jumlisha na mke wangu, maana tuko sita, ama tuko saba, kwa maana baba na watoto watano tuko saba.
No. No.
Niambie hapa inakuwaje nikijisajili mimi baba na watoto wangu wote wanasafiria nyota yangu hapo kwenye mfumo, ama inabidi tumsajili mtoto mmoja mmoja, ama kuna kitu kinaitwa family package ama namna gani?
Yes.
Nisaidie hapo, sijajua vizuri. Nani anazungumzia hapo?
Okay. Tuna aina mbalimbali ya vifurushi. Lakini nikijibu swali lako direct, tuna vifurushi vya familia ambavyo labda wewe kama Albert the King unaweza ukalipia familia nzima ya watu wasiopungua 6. Kuna naamini katika familia zetu za Kiafrika roughly sasa hivi, no, kwa hii hali ambapo sasa hivi kila mtu yuko makini na mambo ya uzazi wa mpango na nini, tunaamini familia nyingi zinachezea hapo kwenye 6 maximum.
Isipokuwa mimi.
Mimi na wake watatu wote ni official, kila mmoja ana watoto saba saba.
Mashallah. Sawa. Kwa hiyo
So hiyo nimesema the king anakuwa na mke mmoja, haiwezekani.
sawa, kwa tuna package the family ambazo pia ni kwa kiasi kidogo sana tu kwa jambo zinatumika tu kuchangia uendeshaji wa mradi mzima pamoja na kuwalipa madaktari, lakini package zipo mbalimbali. Kuna package ya mtu mmoja, kuna package ya family, kuna package za makampuni corporate. Kwa inategemea ni kitu gani ambacho unakihitaji, lakini wote hao ndani ya hizo package zote unapata kuwa na access ya kuweza kuongea na daktari general ambao daktari wa kawaida wanasema kwa Kiswahili, lakini pia madaktari bingwa mbalimbali wa ngozi, labda unataka wa watoto, let's say kama una familia unataka daktari mmoja wa mtoto, unataka gyno mmoja kwa ajili ya mama kidogo kufuatilia afya yake uzazi ipoje, lakini labda unataka daktari wa ngozi.
Yeah.
Kwa hiyo hizo package zote zinakuwa zinaendana na vitu tofauti tofauti, madaktari bingwa tofauti tofauti ambao unawachagua wewe hapo kwa kutaka.
Haya, mpenzi mtazamaji.